Karibu Winner Media upate habari mbalimbali za michezo, uchambuzi kutoka Ligi Kuu Tanzania Bara. Subscribe na bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zote hizi.
Mambo vipi mwanamichezo, wakati tena mwingine mzuri kabisa tunakutana katika chaneli yako pendwa kabisa ya Winner Media, tukiweza kujuzana yale yote makubwa ambayo yanaendelea kwa sasa ndani ya kikosi cha klabu ya Young Africans. Ninayo taarifa kuhusiana kile kinachoendelea kwa sasa ndani ya kikosi cha klabu ya Young Africans. Kieleza taarifa ya kwamba Dube hayupo ndani ya kikosi cha klabu ya Young Africans. Yuko wapi? Ninayo taarifa hapa. Lakini Yanga wanaelekea katika mchezo wa ligi kuu ya soka Tanzania Bara. Kuna wachezaji pia ambao watawakosa. Taarifa ninayo hapa ambao nimekusogezea nazo taarifa kuhusiana na Fei Toto kurejea dirisha dogo ndani ya kikosi cha klabu ya Yanga. Yanga wamekamilisha dili hilo ama vipi? Ninayo taarifa hiyo. Lakini kabla tujaendelea, nikukumbusha kwamba kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia katika channel ya Winner Media, jua kwamba umepitwa na taarifa nyingi. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, cha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, ni kubonyeza hapo neno jekundu liloandikwa neno subscribe na kisha ukabonyeza alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni. Kufanya hivyo kutakuwezesha wewe kupata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako. Fanya hivyo sasa hivi kwa kusubscribe na kisha kubonyeza alama ya kengele. Hii hapa ni Winner Media. Asante kwa kutuchagua chaneli namba 1 Afrika Mashariki na Kati kwenye kupatia taarifa. Kocha Miguel Gamondi amefanya press kuelekea mchezo huu. Anasema kwamba tumecheza mechi 4 mfululizo, sio ratiba rafiki sana ya wachezaji kujiandaa kuwa na utimamu kamili wa kimwili, lakini tupo tayari kwa mchezo wa kesho. Hata hivyo tunajua tunakumbana na mchezo mgumu. Kimsingi haitupi shida sana, kwani tumejipanga kiakili na kimwili, tupo imara, amesema kocha Miguel Gamondi, na kuongeza kwamba tunafahamu Pamba Jiji hawajashinda mchezo wote, bado wamepanda daraja, labda wanapata raza sahihi ya kucheza ligi kuu. Hata hivyo wanafahamu imara wao, hawajaruhusu magoli mengi katika mechi 6, wameruhusu mabao 5 pekee, lakini wamefunga magoli 2. Tumefanya utafiti wetu, ni timu inayokaa sana nyuma, akimaanisha kwamba wanapaki basi. Lakini akasema kwamba ninaridhishwa na kiwango cha wachezaji wangu. Inawezekana kuna nyakati mambo hayaendi sawa, lakini siangalii mchezaji mmoja mmoja, huwa naangalia zaidi matokeo ya timu. Mchezaji kuwa na siku mbaya kazini ni kawaida duniani kote, hata kwa wachezaji wakubwa Ulaya. Hata hivyo naridhika na mwenendo wa wachezaji wangu wote. Mimi sina wasiwasi kabisa na timu yangu. Sijui haya yanatoka wapi. Kama unajua mpira huwezi kuwa na mashaka na Yanga. Nafikiri wale ambao wanajiuliza uliza maswali watapata majibu, muda utaongea, alisema kocha Miguel Gamondi, na kumaliza kwamba hakuna timu bora zaidi ya kufunga mabao kwenye mchezo wa mpira wa miguu. Kuna muda unaweza kufunga goli moja au usifunge kabisa. Kitu ambacho siwezi kuahidi ni idadi ya magoli. Ninachoweza kuwaambia mashabiki ni kwamba tuna uhakika wa kujitoa na kucheza vizuri. Hii ni ligi, tuna mechi 30, tumecheza mechi 3, tuna alama 9, tuna furaha, alisema kocha Miguel Gamondi. Unaona bana, akiwachana wachambuzi wote ambao wanasema kama unaojua mpira uweze kuwa na mashaka na klabu ya Yanga. Lakini issue ambayo nimekuambia kwamba nitakupa majibu kuhusiana na Fei Toto ndani ya kikosi cha klabu ya Young Africans iko vipi kuelekea kutua kwake, kwa sababu hapa katikati kumeonyesha kwamba Feisal hayuko tayari kuweza kuendelea na Azam FC, na mwisho wa siku akitangaza kwamba pengine anaweza kwenda kutafuta changamoto nyingine sehemu kwingine. Feisal atakutana na viongozi wa Azam kujadili mkataba mpya Ijumaa atakaporejea Dar es Salaam baada ya mchezo wa Namungo FC pale Ruangwa. Inaelezwa Feisal hayupo tayari kuongeza mkataba mwingine na Azam FC. Kwa mujibu wa taarifa, Feisal Salum yupo tayari kusaini kama atalipwa milioni 70 ili kupitia kiwango anacholipwa Branco ambaye analipwa milioni 50. Hadi sasa klabu ya Simba inaongoza kuwa na mahitaji makubwa ya Feisal na tayari kuna mawasiliano yanaendelea kati ya Simba Sport Club inamhitaji Feisal dirisha dogo na ikishindikana dirisha kubwa la usajili, ambapo au wanasema ya kwamba wanamtaka nyota huyo. Lakini Yanga wanapanga kurejea harakati zao za kumnasa Charles Onoya kutoka AC Maniema kabla ya dirisha la uhamisho wa mwezi Disemba. Baada ya jaribio lisilofanikiwa katika dirisha lililopita, klabu hiyo inasalia na hamu ya kumsajili kiungo mkabaji wa miaka 21 ili kumlinda.
Khalid Aucho, unaona bana. Huku kocha wa klabu ya Yanga zamani kwa sasa yuko Kaizer Chiefs ameweka wazi juu ya dili lake na Clement Mzize ambalo lilikuwa likiweza kutangazwa mara kadhaa, ameweza kuliweka bayana. Kusema ukweli, soko la washambuliaji ndani ya Afrika kwa sasa ni gumu. Tulijaribu kufuatilia kama tungempata Mzize, lakini klabu yake ilitia ugumu kwa sababu inamuhitaji. Tukarudi Afrika ya Kusini, lakini wengi hawana makali kama walikuwa nayo awali na wanahitaji kuvumiliwa. Kwa sasa ndani ya Afrika kuna washambuliaji 6 tu ambao ni hatari na hakuna klabu hata moja kati yao zinazowamiliki ambazo zipo tayari kuwauza. Nahitaji angalau miezi miwili ya kufanya scouting ya washambuliaji ili kumleta ndani ya Kaizer Chiefs na akafunga magoli mengi. Maneno ya kocha Nasreddine Nabi, kocha wa Kaizer Chiefs. Unaona bana. Kwa hiyo ni kweli kwamba katika washambuliaji 6 hatari ambao kocha Nasreddine Nabi anawaona barani Afrika na Mzize yupo. Kwa hiyo wale wote ambao walikuwa wanamchukulia poa Mzize, taarifa ni kwamba kuna watu wanaohesabu Mzize ni moja kati ya washambuliaji hatari barani Afrika. Lakini Ally Kamwe anazungumza na wewe muda huu, anasema ya kwamba klabu kubwa inaundwa na wachezaji wakubwa na sio walioshindwa majaribio. Klabu bora barani Afrika inaundwa na wachezaji wakubwa wenye ubora, sio kuokota okota waliofeli majaribio mpaka timu za vijana huko Ulaya. Ally Kamwe akiweza kuzungumzia usajili ambao wamefanya wekundu wa Msimbazi Simba wa Elie Mpanzu ambaye yupo ndani ya kikosi cha klabu ya Simba muda huu. Lakini Khalid Aucho anaweza kuikosa mechi ya dabi. Unafahamu ya kwamba Yanga wakimalizana na Pamba Jiji, mechi inayofuata ni dhidi ya wekundu wa Msimbazi Simba ambayo itakuwa ni tarehe 19 kwa mujibu wa ratiba ambavyo inavyosema. Hapa nazungumzia pressure imeanza kupanda kuelekea dabi ya Kariakoo itakayopigwa Oktoba 19 kambini Yanga. Kocha Miguel Gamondi kuna jambo linamfanya akune kichwa, lakini hana namna. Simba na Yanga zitavaana kwenye mchezo wa kwanza wa ligi kuu Oktoba mwaka huu, ikiwa ni mchezo unaosubiriwa kwa hamu baada ya timu hizo kukutana kwenye nusu fainali ya Ngao ya Jamii Agosti mwaka huu na Simba ikapoteza kwa goli 1-0. Hata hivyo, Gamondi anajiuliza mara mbili kuhusiana na kumtumia kiungo wake mahiri Khalid Aucho kwenye mchezo huu, kwa sababu kwa sasa ana kadi mbili za njano na hivyo atalazimika aidha kumweka benchi kwenye mchezo dhidi ya Pamba au acheze, lakini kwa tahadhari kubwa, kwa kuwa akipewa kadi ya tatu aikose dabi. Kadi mbili za Aucho zilipata kwenye mchezo wa nusu fainali ya Ngao ya Jamii dhidi ya Simba na nyingine alipewa dhidi ya KMC. Kwa hiyo unaweza kuona namna gani ambavyo mambo yalivyo kwa sasa ndani ya kikosi cha klabu ya Young Africans. Anaandika mchambuzi Kishamba, kilichotokea kwenye mchezo wa Yanga na KMC, Azam TV walitaka kufanya interview na Mayele, na baada ya mechi Mayele akashuka eneo la mahojiano. Cha ajabu akashuka na rais wa Yanga ambaye akuitwa. Mtangazaji wa Azam baada ya kumaliza kumhoji Fiston Mayele akamgeukia Rais kumhoji, ila akamkatisha kwa kumwambia asante rais, tumezungumza sana, narudi studio. Kauli hiyo ilimkera bwana yule, akamuita pembeni mtangazaji na kuanza kumtishia, na kwa kuwa interview ni recorded, hivyo jamaa akapiga marufuku isiende hewani. Mbali na kukatishwa kuongea, lakini pia alishindwa kufanya tukio la kumpa jezi Mayele ambao walipanga kufanya. Baada ya hapo akamtuma afisa habari wake aende akaanzishe ugomvi na Azam TV, ndio Ally Kamwe akaenda kuandika kile ambacho alikiandika. Hii si kauli yangu, ni kauli ya mchambuzi Kishamba. Kwa hiyo issue ya mtangazaji kumuuliza maswali kocha Gamondi ilikuwa ni kujificha tu na uhalisia kukatishwa kwenye mahojiano. Kwa hiyo ndio kitu kinachoendelea kwa sasa kati ya Kile ambacho kimeonekana kati ya Azam TV pamoja na klabu ya Young Africans. Taarifa iko hivyo, aipokee kama ilivyo, weka maoni yako hapo chini kama ambavyo wewe umeipokea hapo katika upande wa comment, lakini pia usiache kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Hii hapa ni familia ya Winner Media. Asante kutuchagua chaneli namba 1 barani Afrika kwa lugha ya Kiswahili ambayo inakuletea taarifa zote za kimichezo hapa nyumbani Tanzania.